You are good and your mercy is forever. Hallelujah. Shout Jehovah. You are the Most High. Jehovah. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High. Jehovah. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High. Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High. Jehovah. You are the Most High God. Hallelujah, shangwe na vigelegele. Piga makofi kwa Bwana. Makofi, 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 makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Woo! Cheza. Chezea Muumba wako. Woo! Cheza. Cheza.
Umezungukwa na sifa. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Glory and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Glory and honor we give unto you. Receive our praise,
Haleluya, tupige makofi tunapoketi chini. Praises to the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa nisalimie tu na mkono hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha, ninawakaribisha katika ibada yetu. Tuendelee pamoja nikiwa nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nina furaha kusimama mbele zenu na pia silichukulii kuwa jambo la kawaida kuweza kusimama mahali hapa, bali imegharimu neema ya Bwana na kibali ambacho nimepokea kupitia kuwa chini ya watumishi wa Mungu ambao walioko mahali hapa mbele, Apostle Peter na Pastor Ruth. Naomba ya kwamba tu appreciate wazazi wetu kwa makofi. Haleluya. Amen. Na pia naomba ukaweze kujiappreciate kwa sababu usingekuwa hapo na mimi singesimama hapa. Amen. Naamini ya kwamba uko vizuri na najua ya kwamba uko mahali panastahili. Hii ni nyumba ya Bwana na mahali hapa tunajiita MJCI, Ministry with the Authority of Jesus Christ International. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, umetambua jina la ili kanisa ama hii madhabahu mahali huko, na tunaabudu katika roho na kweli. Na kama unaweza kuwa wewe ni mgeni katikati yetu siku ya leo, tuna furaha kukupokea na kukukaribisha ukue katika hii ukumbi na usikie ya kwamba uko mahali ambao hukupoteza njia kuingia. Haleluya. Na mahali hapa utabarikiwa, mahali hapa utakombolewa, mahali hapa utapokea kile mnaamini kupokea kutoka kwa Mungu wako ako, ili ya kwamba uweze kupokea. Na kama uko katikati yetu na ni mgeni, tuonyeshe kwa ishara ya mkono, tufurahie kuweza kukuona na kukutambua katikati yetu. Sijui kama kuna mgeni siku ya leo ambaye ametutembelea, ambaye hajaifika ibadani yetu ya Sunday service. Kunaye? Hakuna. Naona sote ni wenyeji, kwa hivyo tujipigie makofi kuwa katika nyumba ya Bwana kuwa wenyeji. Amen. Wakati huu wacha nikaalike Sopi ambaye ako na testimony to appreciate. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Baridi ni ya nini kwa nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili,
unastahili Yesu, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we.
Asubuhi ya leo nimesimama hapa mbele yenu. Enyewe kweli Yesu anastahili, because nimekaa chini jana, kuna kitu kilifanyika. Wakati ilifanyika sikuona kama ni big deal, lakini wakati nilikaa chini niliwaza na nikaiwaza kabisa na nikaona yenyewe huyu Yesu kama sio yeye hata sisi sote tungekuwa tumeketi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jana my mom after tumeongea na yeye kwa simu, nilikuwa kwa gari and I think 5 minutes later tukapata accident. Na kulingana na mahali mimi na my son tulikuwa tumekaa, yes, naweza sema haikuwa fatal, it's because of God. Kwa maana kama haingekuwa ni Mungu, jana mahali tulikuwa tumekaa hapa karibu na mlango na conductor hakuwa amefunga mlango wa gari. If at all ingekuwa fatal, it's either ningekuwa mochari ama ningekuwa hospitali asubuhi ya leo. Lakini nina kila sababu ya kusema huyu Bwana anastahili. Na nikawa pia nawaza nikasema ya kwamba Ninafaa nikuwe kwa hii madhabahu nikimtumikia Mungu, lakini nimekuwa nikitafuta excuse. Adui ameniweka na excuse kila wakati, excuse, excuse, excuse. But jana nikafikiria iwapo ningekufa, ninge account kwa nini kwa Mungu? Ningemwambia nilimfanyia kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo nashukuru because alinipatia another chance. As much as niko na other many testimonies ambazo sijaisimama hapa kusema, lakini asubuhi ya leo alinipa hiyo tu moja ambayo ni chance ya kumtumikia tena, and I officially sign into praise and worship team. Bwana wabariki.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Yes. Maisha yetu tutaulizwa account. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajua maisha yake vile alivyo, ni Mungu tu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutamani kutumikia Mungu. Wewe wacha kukaa pale chini ukisema bado muda, bado muda, nataka kufanya hii kwanza ndio nimtumikie Bwana. Mtumikie Bwana wakati huu ambaye.